Amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ninamshukuru Mungu tena kwa siku ya leo aliyotupa nafasi. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na tunaendelea. Hiki ni kipindi cha shule ya imani na uponyaji, shule ya imani na uponyaji, na tumekuwa na kipindi cha kwanza, nikimaanisha somo la kwanza lilikuwa linahusu kushinda roho ya kutokuamini, ambayo ilikuwa na video kama 11, 12, na tulipomaliza hilo tumeanza somo lingine linaitwa HOMA IKAMWACHA, na linaongelea masuala ya afya na uponyaji. Kwa hiyo hii ni sehemu ya tatu ya somo la HOMA IKAMWACHA. Kwa ambao kufuatilia, ninakushauri ufanye hivyo kwa sababu kuna vitu muhimu tayari tumeshavikava, na leo tunaendelea. Andiko letu la msingi linatoka kwenye Mathayo sura ya 8 mstari wa 14 mpaka wa 17, na unaona ni habari ya mama yake, mama mkwe wa Petro ambaye alikuwa hawezi, ameshikwa na homa, na Yesu akaenda kwa mama mkwe wa Petro akamwombea na ile homa ikamwacha. Na ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 pia unaona habari ya aina hiyo imeelezewa, na Biblia inasema akatoka katika sinagogi, yani Yesu akaingia katika nyumba ya Simoni, maana yake Petro, naye mkwewe, yani mkwe wake Petro, mamaye mkewe alikuwa ameshikwa na homa, wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye akaikemea ile homa ikamwacha. Nataka nimwombe Mungu alafu tutaingia kwenye neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, saa hii ni saa yako, wakati huu ni wakati wako, na kila ulichokusudia ndicho kinaenda kutokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Adui hana nafasi kwenye wakati huu kwa kila mmoja anayefuatilia kipindi hiki, na nguvu yako itamponya kila mtu anayesikiliza katika jina la Yesu, amen. Kwenye ile sehemu ya kwanza na ya pili tulianza kuangalia homa kama ugonjwa, na nilianza kuongea vitu muhimu, siri ambazo ni muhimu sana kuzifahamu kutoka kwenye maandiko haya ambayo zitatusaidia kupona kama sisi ni wagonjwa, lakini zitatusaidia kuhudumu uponyaji kwa wale ambao tutakutana nao ni wagonjwa. Siri ya kwanza nikasema, kwa mgonjwa ni lazima ujitofautishe wewe na ugonjwa. Mgonjwa yote lazima ajitofautishe yeye na ugonjwa. Yeye sio, wewe sio ugonjwa wala wewe sio mgonjwa. Ugonjwa ni kitu kingine na wewe ni kitu kingine. Kwa hata kama unaumwa, anza kujitofautisha wewe na ugonjwa. Wewe sio ugonjwa wala wewe sio mgonjwa, isipokuwa kuna kitu kingine halisi kinaitwa homa, kinaitwa ugonjwa, ambacho ndio kimeshikamana na wewe ambaye hauna ugonjwa na kikakufanya ujisikie hivyo ambavyo unajisikia. Wewe unaweza kutembea, wewe na hauna maumivu, wewe hauna uvimbe, wewe si mgonjwa wala si ugonjwa, isipokuwa kuna kitu kingine kinaitwa maumivu ndio kinakufanya usikie maumivu. Kuna kitu kingine kinaitwa uvimbe ndio kinakufanya uwe na uvimbe. Kuna kitu kingine ambacho kiko ndani kina udhaifu wa kutembea ndio kinakufanya kuwa mdhaifu kutembea. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tumeliona kwenye ile sehemu ya kwanza ya fundisho hili. Nataka tuingie kwenye jambo la pili. Jambo la pili, tunapohudumia wagonjwa au kama tunataka Mungu atuponye, lazima tuone magonjwa au ugonjwa ni kitu halisi. Jambo la kwanza, ujitofautishwe na ugonjwa. Jambo la pili, ugonjwa ni kitu halisi kabisa chenye uwezo wa kusikia na kuelewa. Ugonjwa ni kitu hai chenye uwezo wa kusikia na kuelewa. Maana yake magonjwa yana personality, yana uwezo wa kusikia, yana uwezo wa kuelewa, yakiambiwa yanaweza yakatii. Ugonjwa ni kitu halisi kabisa chenye uwezo wa kuelewa na kusikia. Ukisoma ile andiko unaweza ukaona hapa kwenye Luka sura ya 4 na mstari wa 39. Biblia inasema akasimama karibu naye, karibu na yule mama, akaikemea ile homa, alafu homa ikamwacha. Mara hiyo mama mkwe wa Petro akaondoka akawatumikia. Akasimama karibu akaikemea ile homa. Kwa hapa unaona kuna personalities mbili kwenye ile andiko. Personality ya kwanza ni homa, kwa sababu Biblia inasema akaikemea. Huwezi kukemea kitu ambacho hakisikii. Kukemea ni kuzungumza na kwa lugha yenye maelekezo au yenye command. Kwa hiyo Yesu akazungumza na homa kwa lugha yenye maelekezo ambayo inailazimisha homa nini cha kufanya. Anasema akaikemea homa. Akumkemea mwenye homa, aliikemea homa. Alafu inasema homa ikamwacha. Homa ikamwacha. Maana yake homa ni kitu halisi, kilipokemewa kikaelewa, alafu kikachukua hatua ya kumwacha. Kwa hiyo homa ilikuwa na ufahamu, homa ilikuwa inaelewa, homa ilikuwa ina miguu, kwa lugha ya mfano tukisema miguu, homa ilikuwa ina miguu ambayo ilitumia kuingilia na kwa huyu mama, na ndio maana ilipokemewa pia ikatumia miguu hiyo kuondokea. Kwa hiyo Yesu alizungumza na homa. Hauzungumzi na vitu visivyo na uhalisia, hauzungumzi na vitu visivyo na personality. Maana yake ugonjwa una personality, unaweza ukazungumza nao. Kwa hiyo unapaswa kuanza kuona ugonjwa kwa namna hii. Hayo maumivu yana personality, yanasikia, yanaelewa. Huo uvimbe una personality, unasikia, unaelewa. Kila ambacho unakiona kinaweza kuzungumziwa, unaweza kuzungumza nacho. Hakuna ugonjwa usiyesikia na kuelewa. Biblia inasema ya wazi ya kwamba huzuni na kuugua zitakimbia au zinakimbia. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake unaweza ukazungumza na ugonjwa, unaweza ukazungumza na huzuni. Hii ni muhimu sana kuifahamu kwa mtu ambaye anahudumia watu uponyaji, kwamba unaweza, unapoenda kumhudumia mtu, zungumza na ugonjwa. Wewe ugonjwa, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mwachie huyu mtu wa Mungu ili huyu mtu abaki huru. Na kwenye mwisho wa mafundisho haya nitazungumza na ugonjwa, tutazungumza na huo ugonjwa. Huo ugonjwa hata kama unaonekana ni mgumu kwa kiasi gani, unasikia sauti ya Mungu, unasikia sauti ya watumishi wa Mungu, unaweza ukaelewa na unaweza ukaondoka. Tunapaswa kuyaona magonjwa kwa mtazamo huu, na tukapoyaona kwa mtazamo huu itakuwa ni rahisi kuyashughulikia. Wewe ni kitu kingine na ugonjwa ni kitu kingine, lakini hicho kingine sio kitu tu, ni kitu chenye ufahamu, ni kitu chenye uelewa, ni kitu chenye masikio, ni kitu ambacho kinaweza kutekeleza maelekezo. Hata unaposikiliza ujumbe huu, hata unaposikiliza mafundisho haya, kama unaumwa, anza wewe kwanza kujitofautisha na huo ugonjwa, lakini usiishie tu kujitofautisha, anza kuona ugonjwa ni kitu hai. Ugonjwa ni personality, ni kitu hai kabisa ambacho unaweza kukisemesha, kinaweza kukuelewa, kina masikio, kina miguu na kinaweza kuondoka. Ndio maana Yesu anasema kwenye Marko sura ya 11 mstari wa 43, ni kama vile mapepo, pepo unazungumza nalo linakuelewa na kuondoka. Ndivyo ilivyo na magonjwa. Nyuma ya kila ugonjwa kuna spirit, kuna roho, kuna pepo ambalo linaweza kuelewa kabisa. Marko 11:23, amin nawaambia yeyote atakayewaambia mlima huu. Kwa ugonjwa, mlima ni kitu, lakini ni kitu kinachosikia. Ndivyo ilivyo na ugonjwa. Mlima huu, ugonjwa huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini ya kwamba yamekuwa yake, yatakuwa yake. Amini ya kwamba yametukia, yatakuwa yake. Kwa hiyo kimsingi sio magonjwa tu, bali kila chenye jina kina personality. Kila chenye jina kina personality. Unajua moja ya lengo la jina ni ili kitu kutambulika, lakini ni ili kitu kitofautishwe na kingine, ni ili kitu kiweze kuitika kinapoitwa au kiweze kupewa na kupokea maelekezo. Kwa hiyo kila chenye jina kina personality na kila chenye jina kina masikio ya kusikia.
Kwa hiyo hata hapa unaona Yesu anasema mlima huu, maana yake mlima unaweza kusikia. Kwenye ulimwengu wa roho vitu vyote vinaweza kutii, vinaweza kusikia. Ndio maana ndiko anasema vitu vyote ni watumishi wangu, vyote vinaweza kutii. Bahari inaweza kusikia, maji yanaweza kusikia yasivuke mipaka, magonjwa yanaweza kusikia, milima inaweza kusikia, miti inaweza kusikia. Kwenye ulimwengu wa roho kila kitu kinaweza kusikia, yakiwemo na magonjwa yanaweza kusikia. Ndio maana Mungu alimkirimia Yesu jina. Kwa sababu gani? Vyote vina majina. Jina la Yesu ni jina lilo juu ya majina yote. Unaweza kuona kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Wafilipi 2:9 hadi 11 anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Alafu angalia ni goti la nini? La vitu, goti la vitu vya mbinguni. Kwa jina, goti la vitu vya mbinguni, la vitu vya duniani, la vitu vya chini ya nchi. Vitu vya duniani ni nini? Miti, majumba, kila kitu. Maana yake hivi vitu kwa jina la Yesu vinaweza vikaitikia, lakini pia hata magonjwa yanaweza akatii, kwa sababu magonjwa ni kitu, na hiki kitu kinaweza kusikia jina. Unapolitaja jina la Yesu, maana yake kuna nguvu unaiachilia ambayo inaweza kwenda zaidi ya kitu, ikaenda nyuma ya ile kile kitu kwenye ile nguvu ya kiroho, na kikasikia na kikaachia. Ndio maana Biblia inasema pia, Biblia inasema kwenye lile andiko, anasema mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu, kwenye Mathayo sura ya 8 mstari wa 17 anasema mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Magonjwa ni kitu halisi kabisa, ndio maana alitwaa. Kutwaa ni kama kutwaa ni kama kuchukua hivi. Kwa mfano hiki kikombe unakiona hapa, mimi ninaweza nikakitwaa, ninaweza nikakichukua. Kama kingekuwa sio halisi, kitu ambacho sio halisi huwezi kukichukua, kitu ambacho sio halisi huwezi kukitwaa. Maana yake magonjwa ni halisi, udhaifu ni halisi, kiasi ambacho yanaweza kubebeka, kutwaliwa, kiasi ambacho yanaweza kuelezwa yakaondoka. Ndio Biblia inasema mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Udhaifu na ugonjwa ni kitu halisi, ndio maana Yesu aliweza kuvitwaa, ndio maana Yesu aliweza kuvichukua. Kwa jambo la pili la muhimu sana ambalo kila mtu anapaswa kufahamu kuhusiana na magonjwa, magonjwa ni kitu halisi ambacho kinaweza kusikia, ambacho kinaweza kupata maelekezo, ambacho kinaweza kuchukuliwa, anaweza kukemewa. Ndio Biblia inasema akaikemea ile homa nayo ikamwacha, akaikemea ile homa nayo ikamwacha. Nitakapokuja tena sasa nitaeleza pointi ya tatu ya muhimu sana kuhusiana na uponyaji, lakini kwa sasa nataka niombe kwa ajili ya wagonjwa. Lakini kabla sijaomba, unamhitaji Yesu, tusidanganyane. Unamhitaji Yesu, unahitaji wokovu, uhitaji kwanza kupona, unahitaji kwanza Yesu, unamhitaji mponyaji na sio tu uponyaji. Kwa hiyo kama hujaokoka na unajua hujaokoka, usitake tu kupona, taka Mungu akuokoe. Na ninaamini kabisa ya kwamba ukiwa tayari Mungu atakuokoa, lakini pia atakuponya. Kwa kama hujaokoka au ulikuwa umerudi nyuma, nataka nikuongoze sala ya wokovu, na baada ya hapo nitaomba kwa ajili ya wagonjwa. Unaweza ukafuatisha haya maneno ukimaanisha kutoka moyoni mwako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote na uniokoe. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike leo kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Sasa wewe ambaye ni mgonjwa, nataka nikuombee, na nina ushuhuda. Wakati ninatuma hii somo la homa ikamwacha ya kwanza, kuna mama ambaye alikuwa ametokwa mapele, ni kama fungus kwenye miguu yake na imetoa madonda. Anasema amekaa muda mrefu sana, muda mrefu kabisa, lakini baada ya kusikiliza na kujifunza, ghafla anasema vikaanza kukauka vile vitu. Aliposikiliza homa ikamwacha sehemu ya pili, vikakauka zaidi. Juzi kabla ya hii sehemu ya tatu, Ananiambia amepona kabisa. Actually amenionyesha kabisa hadi picha ya ilivyokuwa na ilivyo sasa. Mungu amemponya kabisa. Kwa hiyo maombi haya na mafundisho haya yanafanya kazi. Unaweza ukamwamini Mungu akakuponya ugonjwa wowote bila kujali huo ugonjwa ni wa aina gani, unaweza ukapona kabisa. Nataka tumwombe Mungu kwa ufupi, lakini ninajua ni maombi yenye nguvu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa kila mgonjwa ambaye sauti inafika kwake, ambaye picha hii inafika kwake na maneno yanafika kwake, nguvu yako imponye. Uponyaji ni rahisi kwa sababu unakuhusisha wewe. Uponyaji ni rahisi kwa sababu unahusisha kazi iliyokamilika ya msalabani. Kama vile ambavyo kuokoka ni rahisi, sio kwa sababu ni kitu rahisi, ni kwa sababu ulikwisha kumaliza kazi ya msalaba ya wokovu. Ndivyo ilivyo na uponyaji. Ninaruhusu nguvu yako sasa imguse mwanao na imponye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aina ya ugonjwa kwa majina yake ninauamuru ukuachie na ukuachie sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aina ya udhaifu kwa majina yake ninaamuru ukuachie udhaifu na ukuachie sasa katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikuponye, nguvu ya Mungu ikuache huru na uwe huru tangu leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Usiache kusubscribe YouTube na usiache kufuatilia vipindi vingine vinavyofuata. Kama Mungu amekuponya, hakikisha unaturudishia feedback kwa message kwenye YouTube au kwa message kwenye WhatsApp namba 0754711247, 0754711247. Kama wewe umefuatilia kwa njia ya kama uko nje ya Tanzania unaweza na kuanza na +255 alafu 754 711 247. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Hii ilikuwa ni shule ya imani na uponyaji. Umebarikiwa. Asante.